Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، وأحثكم على طاعته، وأستفتح بالذي هو خير. أما بعد، إخوة الكرام، أما بعد يكم شكور الله جل جلاله وعم نواله، pamoja na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumo katika kuendeleza silsila za durus kutokana na kitabu cha Mulakhasu Sirati Nabawiya kilichotungwa na almarhum Alsheikh Muhammad Harun rahimahullah. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaanza somo la pili. Fanaqul mauliduhu sallallahu alayhi wasallam, kuzaliwa kwake Mtume, rahma na amani zimteremkie juu yake. Wa zamanu wiladatih, na zama za kuzaliwa kwake. Wa makanuha, na pahala pake. Wa wafatu walidihi, na kifo cha baba yake sallallahu alayhi wasallam. Tazawaja Abdullah walidu nabii sallallahu alayhi wasallam Aminata binta Wahb, alimuoa Abdullah baba yake Mtume, rahma na amani zimshukie juu yake, mama Amina binta Wahbin. Wa umruhu 18 sana, na umri wake kipindi hicho ni miaka 18. Wa hiya yawmaidhin min afdali nisai Quraishin nasaba, na yeye mama Amina wakati huo alikuwa ni miongoni mwa wanawake bora wa Kiquraish kinasaba, wa akramihim khuluqa, na mzuri wao kitabia. Walamma dakhala biha hamalat birasulillah, nazama Abdullah alipomuingilia mkewe Amina alichukua ujauzito wa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wasafara waliduhu Abdullah, na alisafiri baba yake Mtume ambaye ni Abdullah, aqiba dhalik, baada ya tukio hilo, bitijaratin lahu ila Sham, akiwa na biashara yake kuelekea mji wa Sham. Faadrakathu alwafatu bilmadina, kikamdiriki yeye kifo akiwa ndani ya mji wa Madina katika mabano Yathrib. Wa huwa raji'un min ash-Sham, na ile hali ni mwenye kurejea kutokea Sham. Wadufina biha inda akhawalihi bani Adiy bin Najjar, na alizikwa hapo katika mji wa Madina katika ardhi za wajomba zake kwenye kabila la Banu Najjar. Wakana dhalika ba'da shahrayn min hamli ummihi Aminata bih, na kifo cha baba yake Mtume kilikuwa baada ya miezi miwili kutokana na ujauzito wa mama yake Mtume ambaye ni Amina. Walamma tammat muddatu lhaml, na zama ulipotimia muda wa ujauzito, waladathu sallallahu alayhi wasallam bimakkata almusharrafa, mama yake Mtume alimzaa hapo akiwa ndani ya mji wa Makka almusharrafa. Fi lyaumi thani ashar, katika siku ya 12 min shahri Rabiil Awwal, mwezi wa mfungu wa sita, min ami lfil, katika mwaka kutokea mwaka wa ndovu, alladhi yuwafiq, mwaka ambao unaafiki sanata 571, mwaka wa 571 min miladi Masihi Isa bin Maryam, wakichukulia tarehe Ya kuzaliwa Almasih Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Wa huwa al-amu alladhi, nao ndio mwaka ambao aghara fihi malikul Habasha, alivamia ndani yake mfalme wa Habasha, ala Makkata, juu ya mji wa Makka, bijaishin, kwa jeshi ambalo tataqaddamuhu alfiyala, linatanguliwa na ndovu. Wakanat wiladatuhu sallallahu alayhi wasallam, na palikuwa kuzaliwa kwake Mtume rahma na amani zimshukie juu yake, fi dari ammihi Abi Talib, katika nyumba ya ammi yake Abu Talib, fi shi'bi Bani Hashim, katika mtaa wa Banu Hashim. Wasammahu jadduhu Abdul Muttalib Muhammada, na babu yake Mtume alimuita mjukuu wake Muhammada. Fawafaqa dhalik, jina hilo likaafiki ma jaa fi Taurati, yaliyokuja ndani ya Taurati, min albisharati, kutokana na bishara, bin nabii, ya mtume, alladhi, mtume ambaye, yati min ba'di Isa, atakuja baada ya Isa alayhi salatu wassalam, juu yake sala na salam. Musamman bihadha alismi sharif, akiwa ni mwenye kuitwa jina hili tukufu. Kama jaat albisharatu bihi, kama ilivyokuja bishara ya mtume sallallahu alayhi wasallama, ala lisani Isa, kupitia ulimi wa Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalamu, bismih, kwa jina lake Ahmad. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-Taurah ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Aya hiyo ikhwata alkiram imekuja ndani ya Suratu Saf aya ya 6. Kumbuka ewe Muhammad wakati ambapo alisema Isa ibn Maryam kuwaambia watu wake, ya bani Israil, enyi watoto wa Sayyiduna Yaqub, hakika yangu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayhi, ni mwenye kusadikisha na kukubali yaliyokuja kabla yangu, minat-Taurati, kutokana na kitabu cha Taurah kilichoteremshwa juu ya Mtume Isa, juu ya Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Wa mubashiran birasulin, na ni mwenye kukubashirieni nyinyi mtume, yati min ba'di, atakayekuja baada yangu mimi, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad. Falamma jaahum bilbayinati, nazama alipowajia wao na ubainifu, ay zama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipowajia manasara na Mayahud waliokuwa wamesoma kitabu cha Taurah na kitabu cha Injil katika zama za Mtume Isa na Mtume Musa alayhim assalatu wassalamu, alipowajia wao na ubainifu, qalu, wao walisema kumwambia, hadha sihrun mubin, huu ni uchawi uliokuwa wazi. Kwa hiyo ikhwata alkiram, Sheikh Muhammad Harun anasema kama jaat albisharatu bihi sallallahu alayhi wasallama ala lisani Isa alayhi salatu wassalamu bismihi Ahmad, kama tulivyoona ndani ya Suratu Saf. Wa kanat qabilatuhu sallallahu alayhi wasallam ashifau, alikuwa mkunga wake mtume aliyemzalisha mama yake ni Ashifa Ummu Abdirrahman ibn Auf, mama yake as-sahabiyu aljalil Abdurrahman ibn Auf. Wa hadinatuhu, na mlezi wake mtume alikuwa Ummu Ayman Barakatul Habashiyya, Amatu abihi Abdillah, ambaye huyu alikuwa ni mjakazi wa baba yake Mtume ambaye ni Abdullah ibn Abdil Muttalib ibn Hashim. Ikhwata alkiram, tilka shawahidu tarikhi wa atharuhu lakum fiha ibra walana fi kulli yawmin insha Allah qissa.